Worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. Thank you, Jesus. You alone are God and you alone are King. Yes, Lord, you are the way maker. You are the promise keeper, God. None is like you, Jesus. None can compare to you, God. You are above all and greater than all, Jesus. We put our hope and we put our trust in you, God, because we know you will not let us down, oh God. We know that you will not forsake us, King of glory. Our hope, oh God, is fully in you, Jesus. Our joy is in you, King of glory. Our strength is in you, King of glory. When things seem like they're not moving, when things seem like they're not working, we trust that you will make a way. We trust that you change the circumstance. We trust that you change the situation, oh God. Father, we are in love with your word, oh God. We're in love with all your ways, King of glory. Because you're not a man that you should disappoint, oh God. You're not a man that you should forget, oh God. You are God Almighty. You are God above all. You are God who is seated on high on the throne, oh God. We honor your great name, Jesus. We honor your great name, our Savior and our King, oh God. You are here in our midst, oh God. You go before us, oh God. You show us your way. You teach us your ways. You help us understand. You give us wisdom. You give us knowledge, oh God. Because on our own we are unable. On our own we cannot do it. Without you we know nothing. Without you we are not able to do anything. Lord, we honor you, God, because you are the healer of our souls. You are the healer of our hearts, King of glory. We give you praise and we give you honor. Oh, righteous God, be exalted. Righteous God, be lifted high. Righteous God, be honored, oh God. Above all the earth, above all the earth, above all understanding, oh God. God, be lifted high. We bless your name and exalt you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We call you Adonai because there's none like you. We say that you are Yahweh, you are Elohim, oh God. You are God Almighty, oh God. None is like you, Jesus, oh God. You've given us the grace, oh God, to stand here today. You've given us the grace, oh God, to be strengthened today. It's all because of you, Jesus. It's all because of you, King of Glory. Be lifted high, oh God. Thank you for who you are. Thank you for who you are, Jesus. Thank you for your unending mercies, oh God. Your unending grace, oh God. Thank you, Jesus.
Who you are, God. You are God who is King above all, Father. Adonai, we honor you. Elohim, we exalt you. Elohim, we exalt you. Who is like you, God? Who is like you, Ancient of Days? You never change, oh God. You are the same and you continue to be the same, King of Glory. You never forsake your word, oh God. What you say is what you do, King of Glory. What you say is what you do, King of Glory. Just as you have said it, oh God, so will you do it, King of Glory. Just as you declared it, oh God, so shall it be, King of Glory. Just as you proclaimed it to be, oh God, so shall it be, Adonai. Oh, Most High God and Most High King, oh God. We stand in awe, oh God. We stand in awe, oh God. We stand in awe of your greatness, oh God. Yahweh, you are great, oh God. Jesus, you are great, oh God. You are bigger than what we think. You are bigger than what we say. You are bigger than what we see, King of Glory. You are so much greater and you are so much bigger, King of Glory. We exalt that name of yours, oh God. That name by which chains are broken. That name by which situations are turned around. That name by which sickness is healed. That name by which diseases are removed. That name by which cancer is gone. That name by which HIV is removed. That name that is above every other name, oh God. We believe and we trust only in you, God, because we know you are the only God. You are the only true King there is, oh God. There can never be any like you, and there will never be any like you, Jesus. We honor you, Most High God. We bless you and we honor you, Jesus. Be glorified, be glorified. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 We bless you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. God is good all the time. If you are able to stand, please stand on your feet with us as we praise God together.
Hallelujah. Kosalela Nzambe eza esengo moninga.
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 Kosalela Nzambe eza esengo moninga. Kosalela Nzambe eza esengo moninga. Kosalela Nzambe eza esengo moninga. Kosalela Nzambe eza esengo moninga. Koyembela Nzambe eza esengo moninga. Kobeta milolo eza esengo. Kobeta milolo eza esengo moninga. Okobeta maboko mpona Nzambe eza esengo. Otala ndenge nakoma otala ndenge okoma, otala ndenge okoma, otala ndenge okoma. Bina bien, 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 bina bien. Angalia leo karibu yako, mwambie bina bien, bina bien, bina bien, bina bien, bina bien, bina bien, bina bien. Obinelaka wapi? Bina bien, bina bien, bina bien, bina bien, bina bien. Soki tozobina boye, eza mabe. Soki tozobina boye, eza mabe. Soki tozobina boye, eza mabe. Bina bien, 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 bina bien. Bina, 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 bina. Bina na ndenge na yo, bina na ndenge na yo, bina na ndenge na yo. Bina na ndenge na yo, na ndenge na yo, na ndenge na yo.
Kosalela Nzambe eza esengo moninga. Kosalela Nzambe eza esengo,
Kosalela Nzambe eza esengo moninga.
Kosalela Nzambe eza esengo.
Kosalela Nzambe eza esengo moninga.
Tala ndenge nakomi.
Obungisa foto na yo ya kala.
Olakisa foto na yo ya kala. Otala ndenge nakomi. Otala ndenge tokoma. Otala ndenge tokoma.
Yoka, yoka, yoka. Olukaka kobina lelo, binela Yesu. Olukaka kobina lelo, binela Yesu. Angalia mwenzako, angalia mwenzako. Olukaka kobina lelo, binela Yesu. Aha. Ah, olukaka kobina lelo, binela Yesu. Abina bien, abina bien, abina bien, abina bien, abina bien. Bina, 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 bina. Bina, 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 bina. Eta mololo, mololo. Olukaka kobina lelo, binela Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ah, pigia Yesu makofi na vigelegele.
Makofi na vigelegele. Haleluya! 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 Amen. Haleluya! Amen. Kanisa, haleluya!
Amen.
Asubuhi ya baraka,
A morning of blessing, a Sunday of glory.
asubuhi ya utukufu. Hebu tumshangilie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa sababu.
For Jesus, clap for Jesus, clap for Jesus.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu karibisha aliye karibu yako, mwambie tunamkaribisha kwa jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo.
Just welcome the person next to you. Tell them you're welcome in the name of Jesus.
Mpatie high five, mwambie tunakukaribisha.
Give them a high five.
Karibu.
Tell them welcome.
Karibu, karibu sana, karibu sana. High five, mpatie mwenzako, mwambie karibu sana asubuhi ya leo.
Welcome to church. Welcome to church.
Karibu sana asubuhi ya leo.
Welcome, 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 welcome.
Karibu sana asubuhi ya leo. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Asubuhi ya baraka,
A morning of blessing, morning of grace
asubuhi ya neema ambayo tumefanikiwa kupata asubuhi ya leo.
that we've been given this morning.
Tunakukaribisha nyote kwa jina la Yesu Kristo.
We welcome you all in the name of Jesus Christ.
Asante kwa wewe ambao umeamka asubuhi ya leo
Thank you for you who woke up this morning
na kujitolea uweze kuja kwenye ibada.
and sacrificed yourself to come to service.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Ambia aliye karibu yako, hatuna kingine,
Tell the person next to you, we don't have anything else.
tuna Mungu tu.
We have only Jesus. Amen.
Tunajivunia Mungu tu.
We are blessed to have Jesus. We pride ourselves in Jesus.
Mwambie pamoja na Mungu
Together with Jesus, together with God.
usiangalie jinsi tuko leo.
Do not look at how we are today.
Pamoja na Mungu
Together with God, tomorrow we are able.
kesho tutaweza. Ambia mwenzako, mwambie pamoja na Mungu
Together with God, look at your neighbor.
tutaweza. Ambia mwenzako, mwambie, ambie.
Tell your neighbor,
Hapana kuniangalia, mwambie, hata mimi nimwangalie youth pastor nimwambie, hapana kuangalia leo mama.
do not look at today.
Angalia kesho.
To look at tomorrow.
Kesho ni pazuri sana.
Tomorrow will be better.
Amen, amen.
Amen.
Nani amesema amina?
Who said amen?
Nani amesema amina?
Amen.
Tunaweza kushikana mikono. Shika aliye karibu yako mkono, mwambie ninakwenda kukubariki asubuhi ya leo.
Hold the person next to you, tell them, I'm going to bless you this morning.
Simama kwa miguu yako dakika moja tu.
Just stand up for 1 minute, and we are going to raise our voices that we the name of the Lord.
Tunakwenda kuinua sauti zetu, tubariki jina la Bwana asubuhi ya leo. Bwana, tunakubariki kwa ajili ya wema wako. Bwana, tunakubariki. Oh, paza sauti yako uombe, ubariki maisha ya huyo mtu ambaye umeshika mkono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante, tunasema asante juu ya asubuhi ya baraka, asante juu ya siku ya leo. Sifa zote zikurudilie wewe, utukufu kurudilie wewe, heshima ikurudilie wewe. Nyimbo zote ambazo tumeimba mahali hapa zikurudishie heshima, zikurudishie utukufu. Heshima zote ni zako, utukufu wote ni wako, heshima yote ni wako. Bwana, tunasema asante. Ninabariki maisha ya watumishi wako, nabariki maisha ya waimbaji, nabariki maisha ya waombaji, nabariki maisha ya wote ambao wamekusanyika nasi asubuhi ya leo. Uwabariki, watendee mema. Mkono wako Bwana uwe pamoja nao, na wale ambao wanapitia vipindi vigumu Bwana uwe pamoja nao, na wale ambao katika matatizo Bwana uwe pamoja nao. Usiwachilie na kuwapungukia, usiwachilie na kuwapungukia. Mkono wako Bwana uendelee kuwa juu ya maisha yao. Tunakuinua Jehova, tunakutukuza Mtakatifu juu ya huruma na fadhili zako. Asante juu ya asubuhi ya leo, asante juu ya mchana wa leo, asante juu ya neema yako, asante juu ya upendo wako. Sifa na shukrani vikurudilie wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sote tuseme amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Ya, bila kukawia tunakaribisha kama kuna mgeni ambaye ametutembelea siku ya leo.
Without wasting time,
Ya.
if there's a visitor today,
Nimeona Papa Kenzo ameleta, kuna mgeni ambaye amekuja naye siku ya leo.
if there's a visitor, there's a visitor today.
Aha. Yes, karibu.
Amen.
Hebu tushangilie mgeni makofi.
Amen, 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 amen.
Wampatie microphone atusalimie, atuambie ni nani.
Just say hi, who you are, where you worship.
Simama. Simama tukuone vizuri.
Hello,
Yes, hello.
Amen.
my name is Maria.
Aha.
I'm from Portugal. So I'm from Angola.
Mhm.
My parents Angola, my father from Congo. I'm still here in America for 3 months, 90 days for vacation.
Mhm. Wow.
So yeah. And one friend tell me and invite me, and I said yes.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amesema jina lake Maria, anatoka Angola na
Portugal.
Portugal.
Yeah.
Ni mzaliwa wa Angola.
Yeah.
Kisha na amechangwa, ni mzaliwa tena wa Kongo. Ana miezi miwili hapa Marekani, 3. Amekuja kutembea na kwa hiyo wamemwambia kwa ajili ya kumwalika mahali hapa na amekuja. Papa Kenzo amemwalika, kwa hiyo tunamkaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Karibu sana, karibu sana.
Welcome, welcome, welcome.
Karibu Dama Pendo. Karibu sana. Karibu sana Dama Pendo, tusalimie, tunakupenda. Uko Mapendo na tunakupenda. Amen. Karibu sana Dama Pendo. Tumshangilie Dama Pendo kwa makofi.
Amen. Welcome.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Mapenzi.
Mapenzi.
Yes. And nimealikwa hapa na rafiki yangu, so nafurahi sana kushirikiana na nyinyi hapa leo.
Karibu sana, karibu sana.
Amen. Amen.
Jana ameniambia jina lake. Jana sasa tulikuwa kwenye park, kwenye Turning Point, ameniambia kwamba jina lake Mapenzi, kumbe ni Mapenzi, nikasema Mapendo, eh? Lakini yote ni sawa, eh?
Amen.
Da Mapenzi, tunakupenda sana.
We love you so much.
Amen.
Amen.
Kama hauna sehemu ya kuombea, tunakukaribisha Da Mapenzi, ujisikie kabisa hii sehemu ya iwe yako kila siku, eh? Divine awe na kuleta, eh? Kama Divine akuleti, neema akulete.
Amen.
Kama neema akuleti, utuambie kwa unaishi, kisha tutajua jinsi ya kushughulikia.
Amen.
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 Karibu sana, tunakupenda, tutafurahi kushiriki na wewe kila siku, uwe katika familia hii, tutafurahi sana.
Yes, amen.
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 Na kama uko single, siku ya mariage yako utafurahi, mimi ndio nibariki mariage yako mimi.
Amen.
Divine, unasema nini? Unasema amen. Amen.
Amen.
Tunawakaribisha nyote kwa jina la Yesu Kristo.
We welcome you all in the name of Jesus Christ.
Kuna mgeni mwingine akusimama, mimi nataka nimkaribishe.
There is another visitor that did not stand up.
Ni dada yangu. Ni compliqué.
She's pastor's sister.
Ni dada yangu,
She's her sister.
ni shemeki yangu. Vyote vinachangana mle ndani. Mama Pastor Desire, simama tusalimie.
Amen.
Mpatie microphone atusalimie. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, na mimi namshukuru
I thank God
kwa kunipa asubuhi ya leo
that He's given me this morning
Amen.
ya kufika mahali hapa.
to be here.
Merci sana, namshukuru.
I thank God.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen. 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 Sina mingi ya kusema asubuhi ya leo, lakini nishukuru kanisa,
I don't have much to say. Let me just thank the whole church
nishukuru vijana wote wa kanisa
and all the youth
na wale ambao wamekamata schedule za kutumika asubuhi ya leo.
and those who took the schedule to work this morning.
Kwa kweli jana
Yesterday,
nilibarikiwa
I was blessed and I was very happy.
na nilifurahi. Turning Point ilikuwa vizuri sana.
Turning Point was a very good.
Hebu jipigie makofi, jipigie makofi.
Just clap for yourself, clap your hands, clap for yourself.
Mwe vijana mko na nguvu. Mko na nguvu.
We have strength, we have power.
Mko na nguvu.
Amen.
Mko na nguvu kabisa.
Amen.
Vitu vilikuwa top.
Things were very good.
Mulijitolea,
You gave yourself sacrifice
mkatukulisha mambavu, mkatukulisha manyama, mkatukulisha mahambaga,
and you fed us well. You fed us.
kweli Mungu awabariki, mko na nguvu.
May God bless you. God loves you.
Amen.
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 Tunangoa wa baba sasa na yeo. Wa baba na yeo wataita vijana, tuone wa baba watafanya nini.
Amen. Amen.
Jana naona vijana kabisa walifanya bien sana na kanisa. Bwana awabariki sana.
Yes.
Amen.
Mnaweza mkajipigia makofi, makofi tena, makofi, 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 makofi.
Can you clap for yourself? Just
Kitu cha pili, muendelee kualika wengine vijana, wengine wa mama, wengine wa baba.
the second thing,
Amen.
continue praying and inviting other youth
Ili waweze kuwa katika hali ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu na kuwa kanisani.
that they may be in the presence of God, that they may love God and want to be in the fellowship in church.
Ya, bila kukawia, tunakwenda kusimama.
We're going to stand up.
Wanatupatia wimbo moja,
Our praise and worshipers will give us one song,
kisha matangazo mengine nitayasema kifamilia, nitayasema after kusikia neno la Mungu.
and then other announcements we'll say after the word.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo waimbaji wanatupatia nyimbo moja, tunatoa sadaka. Na kabla kutoa sadaka, nataka nikukumbushe kwamba sadaka yako ni ya maana, sehemu ya kumi yako ni ya maana. Amen. Kila siku tunasema wakati unatoa sadaka, unatoa sehemu ya kumi ni kwa ajili ya kukiri mahitaji hapa ndani ya kanisa.
Your tithe is to cover the needs of the church,
Amen. Kulipia renti kanisani,
to pay the rent,
kusawazisha vitu fulani fulani hapa kanisani.
to do this and that in church.
Haiko sadaka wala sehemu ya kumi ya mchungaji kula, ni ya kufanya kazi ya Mungu.
It is not for the pastor, but it's to do the work of God.
Kama Mungu amekubariki kazi
If God has blessed you with a work, with a job,
na wakati unachukua sheke yako,
and when you take your check,
kama unachukua 1,000,
if you take your $1,000,
toa ndani 100 ulete kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
remember to give $100 to God,
ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele.
that the work of God may proceed forward.
Ya, tunakwenda kutoa sadaka.
We are going to give our tithes and offerings.
Tumombe mama pastor aombe sadaka, kisha kuombea sadaka aombe na mhubiri. Tukimaliza kutoa sadaka, tutamkaribisha mhubiri wetu ni Papa Desire, ndiye atakayetulisha neno asubuhi ya leo.
Amen.
Karibu mama.
Tuombe. Mungu, tunasema asante kwa asubuhi ya leo ambao umetuneemea tena kwa mbele zako. Tunabariki jina lako tukisema asante na shukrani. Baba, tunaimba kwa kutolea, bariki kila mmoja atakayekutolea na ule akuweza kupata, Mungu kambariki. Acha sadaka watatoa ifanye kazi ndani ya kanisa lako. Na tunaombea mhubiri, acha Mungu kamtumie kisi upendavyo. Roho Mtakatifu mtumie. Neema yako Bwana na upendo wako juu ya sisi sote. Acha neema na fadhili zako Mungu zitawale kila umoja. Acha neno litatoka Mungu liwe neno lituguse na kutubadilisha. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba Roho Mtakatifu mtumie kisi upendavyo. Acha neema na baraka zako Mungu ziambatane na kila umoja kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen, Église.
Amen.
Que mon Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen. May God bless you.
Tushangilie kwa Mungu kwa makofi na vigelegele tena.
Let us clap for Jesus. Let us clap for Jesus. Let us clap for Jesus. Give a ululation unto the Lord. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Stand if you may. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Amen.
Amen. Amen.
Que Dieu soit loué.
May God be praised, glorified.
Que mon Dieu vous bénisse.
And may God bless you.
Je suis dans la joie ce matin
I am in joy this morning
d'être devant de vous.
for this program.
Ce n'est pas par ma force,
It is not by my strength.
mais c'est par la grâce de Dieu.
It is by the grace of God.
Je l'ai toujours dit,
I will read today.
mimi nasemaka kila wakati,
I say all the time,
kulala na kulamuka ni neema kutoka kwa Mungu.
to sleep and to wake up, it is by the grace of God.
Kama mimi na wewe tuko haya asubuhi ya leo,
If we are here this morning, me and you, it is not by our strength,
haiko kwa nguvu zetu hapana, mais ni kwa neema ya Mungu.
but it is by the grace of God.
Amen.
Amen.
Ndio pale niko na mshukuru Mungu sana
That's why I'm thanking God,
kwa sababu niko haya.
because I'm alive.
Amen.
Amen.
Niko na mshukuru Pasteur de Papa
Thank you again to the pastor,
pamoja na mama Pastor Nabii.
together with our mama pastor.
Ninasema Mungu awabariki sana.
I say, may God bless you.
Amen.
Amen.
Ninasema Mungu awabariki sana.
I say, may God bless you.
Ba French wanasemaka
In French, we say,
on connaît les bons amis dans les temps difficiles.
you know the good friends in the difficult times.
Pasteur de Papa ni mtu mmoja mwenye alikuwa karibu na mimi wakati yote.
Pastor is a person who has been with me in all times.
Amen, Église. Napenda kumkuwe na furaha.
I want you to be happy.
Hapana kuwa serious.
Don't be too serious.
Kwa presence ya Mungu tunapaswa kuwa na furaha.
In the presence of God, we need to be happy.
Amen.
Amen.
Amen, Église.
Amen.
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 Ndio nasema.
That's what I was saying.
Pasteur de papa pamoja na mama pastor
Pastor and Mama Pastor,
ni watu wenyewe walikuwa wananipe moyo sana.
they are people who have encouraged me a lot.
Sababu tulikuwa nasema kazi ya Mungu nayo iishake.
Sometimes you are saying the work of God doesn't end.
Me wakati mmoja unaweza kuona mtu anapanda, Samuel anashuka.
Sometimes you see somebody elevate and then come down.
Unaona wakati fulani mtu yuko anatumika na nguvu, Samuel mtu anachoka.
Sometimes you see somebody working with strength and sometimes they are tired.
Na Biblia inasema kwamba kwa kila jambo tunapaswa kumshukuru Mungu.
But the Bible says in everything you need to thank God.
Mungu abariki Pastor de Papa sana na mama pastor.
May God bless them so much.
Mungu awabariki na mwe mwenye mko hapa.
And may God bless all of you who are here this morning.
Wa baba na wa mama, Mungu awabariki.
Women and men, may God bless you.
Wa kaka na wa dada, Mungu awabariki.
Young ladies and young men, may God bless you.
Watoto, Mungu awabariki.
The kids, may God bless you.
Kama msikuwe hapa asubuhi ya leo,
If you were not here this morning,
hatupashe kuongea.
we couldn't be speaking.
Kama tuko na ongea
If we are communicating like this, it is because you're here.
kwa sababu wewe mko hapa. Ndio maana tunasema Mungu awabariki sana.
That's why you're saying, may God bless you.
Bila kukawia, tutaenda kuingia kwa neno la asubuhi ya leo.
Without wasting time, we are going to read the word of today.
Batenda kutusomea kwa Matthieu chapitre 19
We are going to read from Matthew chapter 19,
kuanzia 16e verset jusqu'au 26e verset.
from 12 to 16, 16 to 26.
Mwenye anapata anaweza kusomea.
If you find it, you can please read.
Tunasoma Mathayo sura ya 19 mstari wa ngapi?
16 mpaka 26.
Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 mpaka tutakapomaliza.
Amen.
Inasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Amen.
Amina.
26.
Mpaka 26.
Yes.
Haya. 18. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Amina.
Tushangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Let us clap for Jesus.
Bien-aimés dans le Seigneur,
People of God, the Bible says,
Biblia inatuambia hivi. Kishina yetu tutaongelea asubuhi ya leo,
what we are going to discuss today,
tout est possible à Dieu.
everything is possible with God.
Amen Église.
Amen.
Amen Église.
Amen.
Tout est possible à Dieu.
Everything is possible with God.
Matthieu chapitre 19,
In Matthew chapter 19,
le 16e verset jusqu'au 26e verset,
in chapter verse 16 to 26,
comme on vient de le lire,
the way we read, there was a man.
il y avait un homme. Il s'approche auprès de Jésus.
He approached Jesus.
Lorsque cet homme Auprès de Jésus, il a demandé au Seigneur, qu'est-ce que je peux faire?
When he approached Jesus, he asked Jesus, what can I do?
Maître, qu'est-ce que je peux faire pour hériter la vie éternelle?
What can I do that I may receive eternal life?
Jésus a commencé à parler à la personne.
And Jesus started speaking to that person.
Ah, ne faites pas ceci, ne faites pas cela, pour que tu puisses avoir la vie éternelle.
Do not do this, do not do that, to receive eternal life.
Et la personne a dit à Jésus, j'ai observé tous ces commandements.
And the person said, I have observed all those commandments.
Et Jésus lui dit, tu as bien fait, tu as bien fait, mais il te manque une seule chose.
And Jesus said, you have done well. You have done well. But he asked for one more thing.
Prends tout ce que tu as comme bien,
Take everything that you have, go give,
vends-le. Vends-le.
go give,
Et lorsque tu vas vendre ce que tu as comme bien,
and everything that you have,
donne ça aux pauvres.
give it to the poor.
Amen, Église.
Amen.
Amen, Église.
Amen.
Usilinganisha hapana, mpendwa.
Do not
Sois concentré, bien-aimé.
be concentrated. Do not be distracted.
La Bible dit ceci.
The Bible says,
Jésus-Christ a dit à cet homme,
Jesus said to this man,
quand tu as beaucoup de biens, vends ce bien et donne ça aux pauvres.
you have done well. You have done well. Go and take your things and give to the poor.
Et comme ça, tu vas avoir la vie éternelle.
And then you receive eternal life.
La Bible nous dit, oh, c'est très difficile pour cette personne.
The Bible says, it was very difficult for that person.
Ule mtu alipata huzuni,
He was very sad.
anapata huzuni.
He was very sad.
Kwa sababu gani alipata huzuni?
Why was he sad?
Kwa sababu aliangalia alikuwa na mali mengi,
Because he had a lot of riches.
alikuwa na mali mengi.
He had a lot of riches.
Alimwambia Yesu, Mwalimu, nishaacha bwizi,
And he told Jesus, Teacher, I have left thieving.
nishaacha usharati, nishaacha dhambi, nishaacha kila kitu.
I have stopped prostituting. I have stopped every sin that there is. I have stopped doing everything that there is.
Yesu anamwambia ndiyo, ni kweli, lakini kunakubakia kitu moja.
But Jesus said, yes, it is true. But there is one thing that remains.
Kitu kimoja kenye kilibakia, unapaswa kubeba mali yako unaiuzishe, unakaburia wale watu wenye hawakujiweza.
The one thing that remains, you need to take your things and sell it and give it to the poor.
Amen Église.
Amen.
Amen Église.
Amen.
Hivi vyombo visibasumbue bandugu.
Do not let these things distract you, but follow the word of God.
Mufate maneno la Mungu. Tout est possible à Dieu.
Everything is possible with God.
Yote inawezekana kwa Mungu.
It is possible with God.
Kuko kitu kenye mwanadamu hawezi mu maisha yako, lakini kwa Mungu inawezekana.
There is something that a human being cannot do in your life, but with God it is possible.
Asubuhi ya leo mimi nakuletea hii maneno la Mungu kukwambia ya kwamba wewe mwenye ushachoka, sijue kama uko napitia shida gani, sijue kama uko nafikiria namna gani, me asubuhi ya leo mimi nakuja kukuhakikisha sema ya kwamba yote inawezekana kwa Mungu.
This morning, I want to tell you this word of God, to tell you that you who is tired, I don't know what problem you may be going through. I don't know what you are thinking, but this morning, I want to tell you for sure that everything is possible with God. Amen.
Amen Église.
Amen.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba huyu baba anasikia vibaya.
The Bible continues and says, this man felt sad.
Mpendwa, Biblia inasema ya kwamba heri wenye wako na mioyo safi,
Child of God, the Bible says, it is blessed are the pure, because they will see God.
kwa sababu watamuone Mungu. Kukuwa moyo safi inamaanisha ya kwamba haupaswi kuwa tajiri,
To have a pure heart, it means that you're not rich.
haupaswi kuwa tajiri ya mambo ya mubaya,
You're not rich in bad things.
haupaswi kuwa tajiri ya dhambi, unapaswa kuwa tajiri ya Roho Mtakatifu,
You're not rich in sin. But you are rich in the Spirit of God.
kwa sababu Roho ya Mungu ndio atanisaidia, atakusaidia, atatusaidia si wote.
Because the Spirit of God, that's what will help you. He will help me, and He will help all of us.
Wakati Roho ya Mungu atatusaidia, ndio pale Biblia inasema ya kwamba yenye hakiwezekana kwa mwanadamu, me kwa Mungu itawezekana.
When the Spirit of God helps us, that's when the Bible says, whatever is impossible with the human, to God it is very possible.
Oh, Mungu awabariki wapendwa.
May God bless you this morning.
Biblia inasema ya kwamba huyu kijana alimwambia Yesu, le jeune homme lui dit,
The Bible says, this man told Jesus, the man told Jesus,
j'ai observé toutes ces choses.
I have observed every one of those things.
Que me manque-t-il encore?
But
Jésus lui dit, si tu veux être parfait,
Jesus said, If you want to be perfect, you need to go and sell
uende uuzishe kila kitu, upatie wale watu hawakujiweze.
and give to the poor.
Ule mtu alisikia vibaya.
And the person felt so bad.
Mpendwa, sijua wakati wanakuonesha mambo ya Mungu, wewe unasikiaga namna gani?
I don't know when they show you the things of God, how you feel.
Unasikiaga namna gani?
How do you feel?
Wakati wanakuonesha maneno la Mungu, hata niwaoneshe kitu kimoya.
When they show you the things of God, let me tell you one thing.
Hakuna mwenye ko sawa hapa chini ya jua.
There is nobody who is perfect on this earth.
Nul n'est parfait sur cette terre.
There is nobody who is perfect on this earth.
Tunakosea hata mumanjia tofauti.
We do things that are wrong in different ways.
Nilikuwa nasema hiki kitu hapa nianze mahubiri.
I was saying this before I started preaching.
Niliona pasteur de papa eko naonesha watu njoni kwa Yesu Kristo.
I saw Pastor De Papa calling people, come to Jesus.
Asioneshe watu njoni kwangu mchungaji, hapana.
He wasn't saying, come to me, I'm the pastor.
Njoni kwa Yesu Kristo.
He was saying, come to Jesus.
Sawa sawa Biblia iko nasema ya kwamba venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués,
The same way the Bible is saying, come to me who are tired and heavy burdened, I will give you rest.
je vous donnerai du repos. Mungu anaweza kutupatia kimya yenye adui duniani haiwezi kutupatia.
God can give us rest or peace that the enemy cannot take away.
Amen, amen Eglise.
Amen, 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 amen.
Mungu eko na kila kitu mu mikono yake.
God has everything in his hands.
Ndio maana kwa hii verse tulisoma, ule baba wakati anasikia ile mambo anabakia nazo kujuta.
That's why in this verse that we read, when the man heard those things, he was very sad.
Anasema ya kwa nini Mungu unanionyesha hii maneno?
And he said, why? Why are you showing me these things?
Eske nitaweza kweli?
Am I able to do these things?
Nitawezi kweli nibeba mali yangu nipane kwa wale watu hawakujiweza?
Am I able to take my things and give it to the poor?
Ilikuwa shida kwake.
It was a big problem to him.
Me Mungu wetu eko na uwezo.
But God, our God, he is able.
Njo kwenye tulitosha thème yetu ya siku ya leo.
That's where we got our theme of today.
Kui verset 26, Jésus les regarda et leur dit, aux hommes cela est impossible,
In this verse 23, God looked at him and said, to men this is impossible,
mais à Dieu tout est possible.
but to God everything is possible.
Mpendwa, ndio pale nilikuwa nasema ya kwamba kila mmoja wetu hapa eko na shida.
That's why I was saying, every one of us may have a problem.
Usisema ya kwamba mimi niko na kila kitu, hapana.
Don't say that you have everything. No.
Kila mmoja wetu eko na shida.
Everyone may have a different problem.
Hata tu batoto eko na shida.
Even the kids have a problem.
Kwa sababu kani kila mtu eko na shida, kila mtu eko na mahitaji.
Why do we have a problem? Because everybody has a need.
Ndio maana tunakimbiliaka hata kwa Mungu kupitia maombi, kumuonesha kwamba Mungu ni baba yetu.
That's why we run to God in our prayer. To show that God is our Father.
Kwa sababu Mungu ni baba yetu, tunakimbilia kwake kwa kumuomba.
Because He's our Father, we run to Him and pray.
Baba, nisaidie kwa kitu fulani.
Father, help me in this one.
Baba, mimi sina kazi, nisaidie kwa kazi.
Father, I don't have a job. Help me in my job.
Baba, sina ndoa, nisaidie kwa ndoa.
I don't have a marriage. Give me a marriage.
Baba, sina mtoto, nisaidie kwa mtoto.
I don't have a child. Give me a child.
Tunakimbiliaka kwa Mungu kwa kumuomba kila kitu.
We run to God that we may pray to Him.
Ndio maana asubuhi ya leo, mpendwa, nilikuwa nasema ya kwamba na kila kitu inawezekana mpaka kwa sababu kwa wale watu wenye walimwaminia Yesu.
That's why this morning, child of God, I'm saying this. Everything is possible. Why? Because they be to those people that believe in God.
Yote haitawezekana kwa kila mtu, hapana.
Everything is not possible to everybody.
Hapana.
No.
Amen Eglise.
Amen.
Kila kitu inawezekana kwa wale wanamwaminia Yesu Kristo.
Everything is possible to those that believe in Jesus Christ.
Wakati wewe unamwaminia Yesu Kristo, ndio pale kila kitu itawezekana mu maisha yako.
When you believe in Jesus, that's when everything is possible.
Amen Eglise.
Amen.
Amen Eglise.
Amen.
Usema ya kwamba mpaka kila kitu inawezekana,
Don't say just everything is possible.
inakuwa mpaka maneno unaongea ovyo ovyo. Hapana.
It just becomes empty words.
Kila kitu inawezekana kwa ule mwenye alimwaminia Yesu.
Everything is possible to those who have believed in Jesus.
Wakati uliaminia Yesu mu maisha yako,
When you believed in Jesus in your life, everything now became possible.
pale kila kitu inawezekana, kwa sababu Mungu iko nyuma ya maneno lake.
Because God stands on his words.
Biblia inatuambia kwamba kumwanzo kulikuwa neno.
The Bible says, in the beginning there was the Word.
Neno Mungu na neno ilikuwa na Mungu.
And the Word was God, and the Word was with God.
Kila kitu tuko naona hapa chini ya jua kiliumbwa kupitia maneno la Mungu.
Everything that we see here on earth was created by the Word of God.
Amen Eglise.
Amen.
Ndio pale Biblia inasema kwamba mwenye anaaminia maneno ya Mungu wakati atamuita Yesu, Yesu atamuonekania mu maisha yake.
That's when the Bible says, whoever believes in the Word of God, when he calls upon the name of the Lord, God will show himself in their lives.
Na ile shida au mambo yenyewe Yesu inamsumbua,
And whatever problem they may be facing,
Yesu atamuletea jibu,
God will give them an answer.
kwa sababu Mungu yeye ni jibu,
Because Jesus is the answer.
kwa sababu yote iko na uwezekano kwake.
Because everything is possible in him.
Amen Eglise.
Amen.
Mwanadamu anaweza kukuambia kitu, mwanadamu anaweza kukulaka kitu, na itafika wakati fulani anakuambia mimi sitaweza.
A human being can tell you something. They can promise you something. But there will come a time when, oh, and they'll tell you, I am not able. I can't do it.
Amen Eglise.
Amen.
Mwanadamu anaweza kukulaka kitu.
They will promise you something.
Saa zingine ni mzazi, saa zingine ni ndugu yako, saa zingine ni mtoto yako.
Sometimes it is even our parents. Sometimes it's our relatives. Sometimes it's our kids.
Kutafika wakati fulani anasema sitaweza, ile inaenea.
But I can't, I'm not able. That is enough.
Lakini kwa Mungu wetu haiko vile hapana.
But to God, it's not like that.
Kwa Mungu tuna Mungu yuko tayari kwa kutusikia, na Mungu yuko tayari kwa kutupatia kitu kenye tunamuomba.
And He's always ready to hear us. And He's always ready to give us that which we are praying for.
Lakini Mungu anapenda tu kusema ya kwamba tunapaswa kuaminia maneno la Mungu, kwa sababu maneno la Mungu muko maisha, maisha ya milele.
But God wants that we need to believe in the Word of God. Why? Because the Word of God, there is life. There is eternal life.
Maisha ya milele iko muneno la Mungu, haiko mu maneno ya mwanadamu hapana.
There is eternal life. It is in the Word of God. It is not in the words of a human being.
Ndio pale unasikia hata Biblia inasema ya kwamba mwanadamu anaweza kukulania,
That's when you hear the word saying, a person can curse you, but
lakini Biblia inasema kwamba malediction yote haina thamana,
the curses do not touch you
kwa sababu hakuna sababu ya ule mwanadamu kukulania.
because they don't have a cause.
Neno la Mungu iko natupatia uwezo.
But the Word of God, it gives us power.
Wakati tunaaminia maneno la Mungu, yote inawezekana.
When we believe in the Word of God, everything becomes possible.
Mpendwa,
Child of God, this morning,
asubuhi ya leo wewe unasema acha mimi niende kukanisa.
you say, let me come to church.
Kukanisa, wakati unakuja kukanisa, uko saa zingine na shida fulani.
When you come to church, you have a certain problem.
Amen Grace. Uko na kitu fulani kenye kinasumbua maisha yako.
You have something that is disturbing your life.
Na leo avant utoke hapo mkanisa, ukiamini kusema ya kwamba kupitia neno la Mungu yote inawezekana, utatoka na jibu yako kwa siku ya leo.
But today, before you leave this church, if you believe to say that through the Word of God, everything is possible. You will leave here with an answer.
Ile jibu haitatoka kwangu, hapana.
That answer will not come from pastor.
Ile jibu haitatoka kwa mchungaji, hapana.
That answer, it will not come from Pastor Lepapa.
Na ile jibu itatoka kwa Mungu.
But that answer will come from the Lord.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu wewe unaamini kusema ya kwamba yote inawezekana kwa Mungu.
Because you have believed to say that everything is possible with God.
Amen Eglise.
Amen.
Amen Eglise.
Amen.
Batusomee tena Marc
We are going to read in Mark
23, 24. Marc chapitre 9, 23e verset jusqu'au 24e verset.
chapter 9, 23 and 24. Marko 9:23 hadi 24.
Tunasoma katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 24, mstari wa 23 hadi 24 inasema, Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwa kumradhi.
3 na 4.
Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara baadaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Amen.
Amen. In English, Jesus said to him, if you can believe, all things are possible to him who believes. 24. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe.
Help my unbelief.
Amen.
Amen.
Hapo mu Mark kwenye tunatoka kusoma, muko story pale, ukianza kumwanzo, kulikuwa baba moya alikuwa na mtoto.
In Mark, where we just read, there is a story there. If you start from the top, there was a man, a father. He had a child.
Ule mtoto alikuwa mgonjwa, anatafuta kuponyaji kwa ule mtoto,
That child was sick. And he looked for healing for that child, and he didn't find it.
haiwezekane. Ule mtoto alikuwa sawa akianguka kumaji, anaanguka,
That child was falling anyhow, in water, on fire.
anaweza kuanguka kumoto. Ule baba alitembea na ule mtoto,
That man walked with that child, but they did not find healing.
lakini ule mtoto hakupata uponyaji hata pale. Biblia sema ya kwamba ile siku
But the Bible says that day,
ule baba alimsogelea Yesu.
the man approached Jesus.
Wakati alifika kwa Yesu, alimuonesha kusema kwamba mtoto yangu iko hivi,
When he came to Jesus, he showed Jesus, this is my child, is like this and like this.
mtoto yangu iko hivi.
Is like this and like this.
Jésus lui dit, si tu peux.
And Jesus said, if you believe.
Hallelujah.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit.
And Jesus said, if you believe, everything is possible for that one who believes.
Aussitôt le père de l'enfant s'écria,
And the father of the child cried, I believe.
je crois. Baba yake ya ule mtoto, wakati Yesu anamwambia
The father of the child, when Jesus told him,
anaweza,
he is able.
na ule baba Yesu anamwambia kama tu unaamini, ukiamini tu mtoto wako atapata uponyaji.
And that father, Jesus told him, if only you believe, if only you believe, your child will get their healing.
Na ule baba analalamika, mimi naamini, amini, amini.
And the father cried, I believe, I believe.
Pale pale
That same second, the child was healed.
mtoto anapata uponyaji. Ndio nilikuwa nakwambia asubuhi ya leo, mpendwa, wewe ukiamini maneno la Mungu,
That's what I'm telling you this morning. Child of God, if you believe in the word of God,
ile probleme iisha kawia,
that problem that has defeated you for long, there is a solution for it.
solution itapatikana. Amen eglise.
Amen.
Amen eglise.
Amen.
Ukiamini tu kupitia maneno la Mungu,
If only you believe the word of God.
usiamini kwa maneno yangu, hapana.
Do not listen to the word that is saying.
Amini kwa maneno ya Mungu.
Believe the word of God.
Kama utaamini kwa maneno la Mungu,
If you believe the word of God, everything is possible.
yote itawezekana. Amen eglise.
Amen.
Saa zingine watu kuonesha vidole,
People are pointing fingers.
angalia ule kila siku ya Mungu Jumapili ule kukanisa, ye ule Jumamosi kwa kukanisa,
Look at that person. Every Sunday they are going to church. Every Saturday they are at church.
nenda kumaombi, naenda kumulima.
I'm going to pray. I'm going to the mountain.
Saa zingine watu wanakusema na namna yote, lakini wewe wakuangalia wale watu, wewe unamwangalia Mungu.
People are speaking. But you are not looking at those people. You are looking at God.
Ndio maana niko na kuonesha mpendwa, leo kama wewe unaendelea kumwamini Mungu, yote itawezekana mu maisha yako.
That's why I'm telling you this today. If you just believe in God, everything is possible in your life.
Usifata maneno ya kusema kwamba shangazi yangu alisemaka,
Do not look at the words about my aunt said,
baba yangu mdogo alisemaka, baba yangu alisemaka.
my father said, my father said.
Ule ni mwanadamu.
That is a human being.
Unapaswa kufuata yenye Mungu anasema.
You need to follow that which God is saying.
Ndio unapaswa kujiuliza leo kusema ya kwamba
That's why you're supposed to soul search and ask yourself and say,
Mungu anasema nini juu ya maisha yako,
what is God saying about my life?
kwa sababu Mungu anajua kila mtu hapa.
Because God knows all of us.
Maisha yetu iko mu mikono ya Mungu.
Our lives, it is in the hands of God.
Maisha yako, maisha yangu, maisha yetu iko mu mikono ya Mungu.
Your life, my life, our lives, it is in the hands of God.
Mungu ndio iko na uwezo kwenye balisema pale pale kile kitu kishaoza.
God is the one who has the ability. Wherever they said, that's the place where it has rotten, thank you.
Me Mungu kupitia maneno yake anafanya tena kiupo maisha yako.
But God, through his word, he can bring a new thing in your life.
Me condition ni moja tu, ukiamini maneno la Mungu yote itawezekana.
The only one condition that there is, you have to believe the word of God. Everything is possible.
Na kama hutaamini, unaona sasa kama ni mastori,
But if you don't believe, you can just come with stories.
ile ni shida yako.
That is your problem.
Ile ni mambo yako.
Oh, that is your own thing.
Maneno la Mungu ni ukweli na uzima.
But the word of God, it is truth and life.
Maneno la Mungu ni ukweli tena ni uzima.
The word of God, it is truth and life.
Maneno la Mungu hakuna mistake.
In the word of God, there is no mistake.
Ukweli tuko nayo ndani ya maneno la Mungu.
We find the truth in the word of God.
Ule baba alihangaika
The father was stressed,
na hakukuwa solution hapa.
but he found solution.
Mimi wakati alikimbilia kwa Yesu,
When he went to Jesus,
Yesu Kristo alimsaidia.
Jesus helped him.
Alipona mtoto wake kwa sababu ule baba aliamini.
He healed the child. Why? Because he believed.
Ndugu yangu,
My child of God.
saa zingine unajiangalia kama kioo, unasema mi huyu, mi huyu.
Sometimes you look at yourself in the mirror and you say, me, me.
Haukuya kupeleka mtu mwingine hapa chini ya jua, hapana.
You did not come to send or take people to this or this earth.
Kila mtu hapa chini ya jua eko unique.
Everybody on this earth is unique.
Uko unique.
You are very unique.
Hata kama mnatoka mtumbo ya baba moja mama moja, kila mtu eko unique.
Even if you come from the same womb, you have the same father, the same mother, you are unique.
Na kila mtu eko na maisha yake ya kesho.
And everyone has a different life, their tomorrow.
Maisha yako ya kesho iko mu mikono ya Mungu.
Your life of tomorrow is in the hands of God.
Na unaweza kuibadilisha leo.
But you can change it today.
Saa zingine jana walikuwa baisaifunga,
Sometimes they may have locked it.
saa zingine walikuwa bashasema wewe hautaendelea kafasi.
They may have spoken and said you will not progress or move forward.
Wewe uko na uwezo kupitia maneno la Mungu ya kubadilisha vitu.
But you have the ability through the word of God to change everything.
Uko na uwezo.
You have the ability.
Biblia inasema ya kwamba hawa watu ni miungu.
The Bible says, this thing, they are just human beings.
Hawa watu ni miungu.
We are gods. These people are gods.
Me banakufa sawa wanadamu.
But they are dying as human beings.
Uko na uwezo kwenye uko ya kubadilisha vitu kupitia neno la Mungu.
You have an ability to change everything through the word of God.
Kama unaamini ya kusema ya kwamba
If you believe that, to believe that
kumsalaba alilalamika, yote inatenyeza
on the cross, he cried, everything is finished.
na yote itawezekana mu maisha yako.
And everything is possible in your life.
Amen eglise.
Amen.
Amen eglise.
Amen.
Adefaa ulalake tena.
You may find yourself, you're not even sleeping anymore.
Aulalake tena juu ya nini?
Why don't you sleep?
Uko na waza tu sana.
You are just thinking, stressed.
Nilikuwa naisema hapa, unajiangalia mkioo.
Or you look at yourself in the mirror.
Mimi huyu.
You're saying, just me.
Kuko mwanamke mwenye anaweza kunipenda tena?
Is there a man who can love me again?
Mimi huyu.
Me.
Kuko mwanaume mwenye anaweza kunipenda tena?
Is there a man who can love me again?
Leo uko na uwezo.
Today, you have the power and the ability.
Kama unaamini maneno la Mungu, Mungu atabadilisha story ya maisha yako.
If you believe the word of God, God can change your story.
Mungu atabadilisha story ya maisha yako.
God will change the story of your life.
Kwa wale wenye walikuwa wanakudharau jana,
To those who are looking down upon you yesterday, today,
leo watatafuta namba yako ya simu.
they'll be looking for your phone number.
Kwa wale wenye walikuwa wanakusengenya jana,
Those who are gossiping about you yesterday, today,
leo watakuja kusema uturumie.
they'll be coming to ask for forgiveness.
Ni condition moja tu.
It is one condition that remains.
Kama unaamini maneno ya Mungu,
If you believe the word of God,
na yote itawezekana.
everything is possible.
Bandugu, tunajua watu
We know people,
walikuwa wanampatia jina sema kwamba angalia ule wakati uko unatembea
they have given them names. They're saying, look at that person. When they are walking,
anakuonyesha vidole hivi,
they are pointing fingers at you.
inatoka kuvidole hivi, wanaanza kuonyesha sasa.
They are pointing fingers. They are not even pointing fingers anymore. Now they are using their mouth. They are just that one.
Amen eglise.
Amen.
Mekuko mamoya leo.
But today, there are people, they talked about them yesterday.
Jana walibasema vile. Jana walibasengea mambo.
Yesterday they got but today those people,
Me leo wale batu ndio wanakuwa mabosi ya ile majamaa.
they are the bosses now.
Leo ndio wanaweza kusaidia Familia yao.
They are the people now helping their families.
Leo ndio wanakuwa hawezi kupitisha wiki
Now today they cannot even spend a week
bila kupokea simu ya kutoka kule.
without receiving a phone call.
Wewe unatusahau.
Ah, you have forgotten about us.
Huko mambo hayaendeke mzuri.
Ah, we know things are not going well.
Tunahitaji shift. Wiki haiwezi kupita.
A week may not pass by.
Banachunga ufanye kitu.
They are waiting for you to do something.
Mejana wale watu pale mlikuwa na mnafia kulala pa mulako.
But yesterday, the same, same people,
Mlikuwa nafia kulala pa mulako.
you were sleeping on the carpet.
Chofa kule, chofa kule. Haya wewe na wewe unanichezea kwa. Amen église.
Amen.
Mais leo Mungu anakuinua.
But today, God has lifted you up.
Mungu anakusaidia.
God has helped you.
Na wale watu wanabadilisha misemo.
And those people have changed their wordings.
Ninapenda tena kusema siku ya leo, kama tena unaamini, utafanya tena kufanya mambo zaidi hapa hiyo.
But one thing I want to say, if you just believe, you will do great things.
Kwa sababu yote inawezekana.
Because everything is possible.
Tusimame, tunafika mwisho.
Let us stand up. This is the end.
Simama, tusimame. Tunataka kuombe Mungu.
Let us stand up because we want to pray.
Tunataka kuombe Mungu.
Amen, amen.
Tunataka kumuombe Mungu.
We want to pray to God.
Biblia inasema ya kwamba yote inawezekana kwa Mungu.
The Bible says that everything is possible with God.
Yote inawezekana kwa Mungu.
Everything is possible with God.
Mewe amini tu.
But you have to believe.
Amini tu.
You have to believe.
Tuko watu wengine daktari alimwonyesha
There are people the doctor told them, you will not enter into 2025.
wewe hautaingia 2025. Mais leo uko haya mu 2025.
But you are here very much alive.
Maneno ya daktari ni mwanadamu.
The words of the doctor, they are just human beings.
Mungu ako na uwezo wa kufufula mtu mwenye ashakufa.
That God can raise up somebody that has been dead.
Mais condition tu ni moja, amini.
But the one condition that remains, you have to believe.
Kama unaamini yote inawezekana kwako.
If you believe, everything is possible.
Usiangalie tena kushoto au kuume, hapana mpendwa.
Do not look to the right or to the left.
Inua macho yako kwa Yesu Kristo.
Look unto God.
Msaada wako utatoka kwa Yesu Kristo.
That's where your help comes from.
Kila mmoja wetu ataenda kuomba Mungu.
Every one of us is going to pray.
Funga macho yako kwenye huko please.
Close your hands wherever you are and tell God, Father, I have heard your word.
Mwanzo kumwambia Mungu, Baba, mimi nasikia maneno lako. Baba, niliangalia wanadamu
Father, I am not looking at the human beings.
hawakunisaidia kitu.
I looked at them and they did not help me.
Meleo mimi naamua kuangalia kwako.
But today, I am deciding to look unto you.
Leo mimi naamua kurudia kwako.
Today, I am deciding to turn back to you.
Leo nataka unisaidie.
Today, I want you to help me.
Yenye haikuendeka jana, nataka leo mambo yote songe mbele.
Whatever did not happen yesterday, I want David to progress today, that I can start afresh today.
Nianze tena maisha mapya. Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Let us go ahead and pray. Oh, Father God,
Upendo ombe.
we come before you, Father Lord God.
Seigneur, merci pour ta parole qui est sortie en ce jour.
We believe that there is nothing impossible with you. We believe that there is nothing impossible.
Père, il rien n'est impossible à toi. La Bible me dit que tout est possible à celui qui croit. Seigneur, je crois à ta parole. Ta parole est sortie ce matin. Fais-moi grâce, Jésus. Fais-moi grâce, Adonai. Fais-moi grâce, le Saint d'Israël. Fais-moi grâce, Jéhovah. Fais-moi grâce, Père Céleste. Il rien n'est impossible à toi. Seigneur, tu es le Dieu capable, toi qui relèves l'indigent. Nous croyons à ta parole. Tu connais la vie de mon frère, ma soeur en ce lieu. Père, nous sommes venus devant toi. Agis, Seigneur. Guéris les malades. Délivre les captifs. Rends libre les opprimés. Donne la vie à l'abondance à ton peuple. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. J'annule toutes les paroles de condamnation dans la vie de mon frère, ma soeur. J'annule toutes les paroles de condamnation dans ma maison. J'annule toutes les paroles de condamnation dans ma famille. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, souviens-toi de mon frère. Souviens-toi de ma soeur. Souviens-toi de mon papa, de ma maman. Souviens-toi de ton peuple ce moment, Jésus. Ils sont venus vers toi. C'est toi qui as des paroles de vie. C'est toi qui as les paroles de vie, Jésus. C'est toi qui as les paroles de vie, Seigneur. Manifeste-toi dans ton église.
Toi tu es capable. Nous croyons que toi tu es capable d'opérer de grandes choses dans cette église. Nous croyons que toi tu es capable. La Bible me dit que c'est toi qui appelles. Oh Jésus, Jésus-Christ de Nazareth, toi tu es capable, Jéhovah, d'appeler à l'existence les choses qui n'existaient pas. Pour la gloire de ton Saint-Nom. Agissez-moi, agissez-moi, mon Père. Agis dans la vie de tes enfants, Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, merci pour ta parole. Il est écrit, l'homme ne vivra point de pain seulement, mais de toute la parole qui sort de la bouche du Seigneur. Yahweh, nous voici au devant de toi, nous avons écouté ta parole. Tu connais la vie de mon frère, ma soeur présent en ce lieu. Tu connais la vie de ton peuple partout dans le monde entier. Seigneur, où irons-nous? C'est toi qui as les paroles de vie. Nous voici au devant de toi en ce moment, Seigneur. Console ce cœur. Console ce cœur brisé. Console ton peuple. Ils ont cru à ta parole ce moment. Seigneur, console-leur. Ils ont des problèmes. Ils ont des situations difficiles qui nécessitent ton intervention. Interviens, Seigneur. Adonai, intervient, Jéhovah. La Bible me dit, par le meurtrissure de Jésus-Christ, on est guéri de toutes les maladies. Père éternel, tout celui qui était malade, Père, je déclare la guérison dans sa vie. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, je déclare la victoire dans la vie de tes enfants. Ils ont des problèmes. Tu le déclares ta parole. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués. Je vous donnerai du repos. Je vous donnerai la paix. Nous avons besoin du repos. En ton nom, Jésus-Christ. Nous avons besoin de la paix. La paix que le monde ne peut jamais donner. Oh Seigneur, Jéhovah, Yahweh, le Dieu capable, le Dieu redoutable, le Dieu tout-puissant, visite ton peuple, Seigneur. Visite tes enfants, visite leur maison, visite leur famille, Seigneur. De près ou de loin, ils ont cru à ta parole. Ne t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras le Seigneur. Nous croyons à ta parole ce matin. Nous voulons voir le miracle. Nous voulons voir la délivrance. Nous voulons voir la guérison. Nous voulons voir la transformation dans nos vies à cause de ton grand nom, Seigneur. Oh Jéhovah, tokokende lisusu wapi Yesu? Epai na yo nde tozali na maloba na bomoi. Yo nde opesaka bomoi na mikuwa oyo ekauka. Yo nde opesaka lobiko na baoyo babelelaka yo. Yawe, mimonisa na kati na eklesia na yo. Yawe, mimonisa na bomoi na bana na yo, Seigneur. Yawe, sala ya kokamwa, batatola makambo ya minene na bomoi na bango. Qu'ils témoignent tes merveilles dans leur vie. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, merci pour tout ce que tu as fait. Bénis ton serviteur et sa femme et sa famille. Bénis ton peuple, Père éternel. Au nom de Jésus-Christ. Bénis tes enfants, Père. Bénis mon interprète. Bénis les chantres, bénis les drummers, bénis les instrumentistes, bénis tout le monde, tous les papas, tous les mamans, tous les frères et sœurs, tous les petits-enfants, qui reçoivent la bénédiction de Jésus-Christ dans leur vie. Seigneur, nous voulons qu'aujourd'hui, que ce soit un nouveau jour. Seigneur, nous voulons qu'aujourd'hui, que les miracles et les prodiges accompagnent ton peuple. Dans leurs projets, dans leurs ambitions, dans leur travail, dans leurs études, dans leur vie présente, dans leur vie future. Qu'ils expérimentent ta gloire au nom puissant de Jésus-Christ. Loin de nous l'ennemi, loin de tes enfants l'ennemi, au nom de Jésus-Christ. Que ta paix et ta grâce soient notre partage. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen.
Amen.
Tushangilie Mungu kwa makofi na vikelekele.
Let us clap for Jesus.
Tushangilie Mungu kwa makofi na vikelekele.
Amen, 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 amen.
Tushangilie Mungu kwa makofi na vikelekele.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Naweza kuikala.
You can sit down.
Mungu awabariki sana wapendwa.
May God bless you.
Nafika mwisho ya neno la Mungu siku ya leo.
This is the end of the word.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Hii neno ibakie mioyo yenu na muamini ke Mungu anatenda mambo makubwa.
May this word remain in your hearts That you may believe that God can do great things.
Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi. Asante sana.
Clap for Jesus.
Amen.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
How many of you have been blessed?
Asante sana.
Thank you.
Ya, tunafika mwisho wa ibada yetu.
We are coming to the end of service.
Bwana abariki kila mmoja ambaye
May God bless each and every one of you that sacrificed themselves to come.
amejitolea kuja. Tunasema asante.
Thank you.
Kuna matangazo machache ambayo nilipenda.